Huu mkataba wa Latafima wavuvi wana huko kwenye maeneo ya uvuvi kuanzia Kigoma, Katavi na Rukwa wanauita kama mkataba wa kufunga ziwa, ndio maarufu kama mkataba wa kufunga ziwa. Sasa sisi kama chama cha NCCR Mageuzi, baada ya kupitia mkataba huo vizuri, lakini pia baada ya kwenda kwenye maeneo ya wavuvi na kuangalia hali halisi ya maisha ya watu wanaishi maeneo ya mwambao wa ziwa Tanganyika, tumejiridhisha kwamba mkataba huu sio rahisi kutekelezeka kwa mazingira yalivyo sasa, kwa sababu kwa hesabu ambayo haikuwa rasmi, mkoa wa Kigoma pekee una vyombo vya uvuvi 3,000 na kila chombo cha uvuvi kina watu takribani 10 ambao wanahusika. Wapo wanaokwenda majini, wapo wapishi, wabeba mashine na vyombo vingine. Kila chombo kinatoka karibia 10. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kigoma peke yake kama case study kuna watu 30,000 ambao wanafanya kazi kwenye hivyo vyombo vya uvuvi. Lakini wale wavuvi wakishavua, kuna wanufaikaji wa zile shughuli za uvuvi, wafanyabiashara wadogo wadogo, wapo kina mama na watu wengine wengi ambao wanafanya shughuli zile za mazao ya uvuvi. Na kwa uhalisia kabisa, kwa watu ambao wanaishi maeneo yale ya pembezoni mwa ziwa Tanganyika, maisha yao yote yote yanategemea ziwa lile kwa shughuli hizo za uvuvi. Ukizungumzia kula kwao, wanategemea shughuli za uvuvi, kujenga, mavazi, pesa ya kulipa ada za watoto na shughuli zingine zote wanategemea shughuli hizo za uvuvi. Sasa ili serikali iweze kutekeleza mkataba vizuri huu wa Latafima, kwa maana ya kwamba ili waanze kuzuia sasa shughuli za uvuvi kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu, ilitakiwa serikali ifanye maandalizi ya kutosha, ambapo moja ya maandalizi ni pamoja na kuangalia jinsi watakavyoishi hao watu ambao wanategemea shughuli za uvuvi katika maisha ya kila siku. Watu ambao wanategemea chakula kupitia uvuvi huo, wanategemea mavazi kupitia uvuvi huo, pesa za kujikimu na kila kitu wanategemea uvuvi huo. Sasa ili uweze kufunga ziwa kwa shughuli za uvuvi, ni lazima serikali kama chombo kikuu ambacho wananchi wanakitegemea kiwe kimeandaa mazingira rafiki ya watu watakavyoishi wakati mmefunga ziwa.